Kwema, mbona una huzuni? Ushindi mwembamba nini?
Sio huzuni, tunajua mechi ishaisha, mishemishe tu lazima, unajua unapomaliza kitu kimoja lazima uingie kwenye jambo jingine. Kwa hiyo tuna furaha kwa sababu tumeshinda goli 4, tusiwe na furaha kwa ajili gani? Amefunga Mudathiri, amefunga Kennedy Musonda, hajafunga muda mrefu huyu. Clement pia amefunga, Pacome Zouzoua penalty ya Kideoni. Nadhani ni ushindi ambao Yanga tumeuchukua tukiwa tumerelax, tukiwa tumeloa vibaya. Unaona shughuli mule ndani ya kipindi cha pili. Kipindi cha pili almost chote kilikuwa ni kipindi cha kuloa na kutafuta magoli mengi. Na leo hawa waishukuru mvua kwa sababu Yanga hatuna uzoefu sana kucheza kwenye mvua.
Kama tulivyoona goli la kwanza la Mzize, yani amefunga tu afu tukaona mvua imeanza kunyesha.
Sasa mchezaji mwenyewe Mwenyezi Mungu kambariki kipaji, nyavu zimetikisika na mvua ikashuka. Bwana huyu Clement Mzize atikisi tu Waarabu huko Afrika ya Kaskazini. Kafunga tu na mvua imeanza kunyesha. Ogopa striker lafunga mpaka mvua inanyesha. Oya, huyu Mzize mpaka ligi iishe huyu asipofika bilioni 5 sijui. Oya, mtoto ni ana balaa vibaya.
Kwa thamani yake inapanda kila siku.
Thamani inazidi kupanda. Mechi inayokuja atafunga na inayokuja atafunga na kufunga zaidi. Huyo ndo Clement Francis Mzize. Ana mbambamba wazungu wanasema.
Unamtabiria yapi kwenye msimu huu?
Kwenye msimu huu namtabiria magoli zaidi ya 10. Msimu juzi alifunga 6, msimu jana akaongeza namba za magoli. Msimu huu namuona kabisa akifunga magoli 12 kuendelea, kwa sababu mechi bado zipo nyingi, uwezo wa kuskoa nao. Kama mwalimu ataendelea kumwamini week out week in, Clement namuona akifikisha magoli 12 plus msimu huu.
Max Nzengeli ameingia dakika za jioni jioni, lakini mchezaji bora wa mchezo huyo.
Kuhusu mchezaji bora siwezi kudoubt kwa sababu kamati ya mashindano na kamati ya tuzo ya mchezo wa leo ndio inajua kwa nini imempa Max Nzengeli tuzo. Lakini to me nadhani Khalid Aucho amecheza vizuri, Dickson Job amecheza vizuri, Azizi amekosa penalty lakini ni mchezaji ambaye alikuwa pia anacheza vizuri. Max labda wameangalia potential yake kwenye mechi, kaingia kweli dakika chache lakini ameassist, ametafuta na penalty pia. Kwa hiyo unaweza ukadoubt kwa nini amepewa Max Nzengeli. Max kafanya basic kwenye football. Unaweza ukacheza dakika 1000 lakini ukawa hujauathiri mchezo. Max kacheza dakika chache kauathiri mchezo. Kwa hiyo pia nao kamati ya tuzo anaweza kaja kukwambia wamemwangalia mchezaji aliyoathiri mchezo zaidi, na obvious ni kwa Max Nzengeli pia. Kwa hiyo sitaki kudoubt sana, lakini mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye wachezaji wengi tu wa ligi kuu ya Tanzania washathibitisha wanaogopa kukutana naye. Kuna wachezaji wa timu nyingine walishamchagua yeye kama role model, sio tu mmoja, watu zaidi ya watatu wengi sana.
Kina nani hao?
Kina Chasambi, kina hata wao wenyewe unaowajua wamesajiliwa hivi karibuni wanatamani kucheza na Max Nzengeli.
Role model wao.
Kuna beki wa timu pinzani, sikumbuki wa timu gani, alisema katika beki ambaye ni mgumu, katika winga ambaye ni mgumu kukabiliana naye kwenye ligi yetu ni Max Nzengeli. Sasa kumuelezea Max Nzengeli dakika 15 haitoshi. Ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya bora kila siku.
Duru la pili ndo limerejea. Yanga amecheza, amepata mabao 4. Unaweza kusema ligi ndo imeanza hivyo.
Ligi haijaanza, ligi ndio inaelekea kuisha na Yanga hatutaki kupoteza mechi yoyote ile kwa sababu ni duru la lala salama.
Duru la pili.
Kama mechi iko tayari second half, ukipoteza mchezo bado tayari ushazidiwa alama moja na mpinzani aliyokuwa juu. Uzuri bado tujakutana na mpinzani wetu, bado pa kujitetea tunao. Yaani kama Young Africans atashinda mechi nyingine zote 14 zilizobakia, Young Africans anakuwa mabingwa. Tumeshatafuna hii hapa, tunasubiri nyingine na nyingine na nyingine kwa sababu ligi ni marathon. Leo unashinda, huwezi ukajua kesho una draw au unafungwa. Kwa hiyo lazima uangalie mnayekimbizana mko wapi na mnaenda vipi. Kwa Yanga tumeanza na mwenendo mzuri kushinda mechi ya kwanza mzunguko wa pili, inaweka exposure kwa wachezaji kuendelea kupambana kwenye hizo mechi nyingine 15.
Mmekaa kileleni pale, lakini wapinzani wenu wanasema mmeunga tu kifurushi cha masaa 24.
Kama wao nadhani tunaunga hicho kifurushi, waombe mechi na sisi. Si mechi yetu na wao itafika tarehe 8. Tutajua sasa usiku wa tarehe 8 nani yuko juu kihalali na nani hayuko juu kihalali. Young Africans tumepoteza zile alama 6 dhidi ya Tabora na Azam, zikawa frustration, lakini bila kupoteza hizo msingekuwa mnawaimba hao watani zetu. Kwa hiyo ubingwa wa Yanga na kupoteza kwa ubingwa wa Yanga uko kwenye mamlaka yetu. Tukiamua kuupoteza tunaweza tukaamua, tukiamua kuurejesha tunaweza. Kwa hiyo jua kabisa ni Yanga tu wenyewe sio wajaamua hiyo mechi yao na sisi haijafika. Ikifika ndo hapo waanze kuangalia nani kwa kelele. Sasa Simba na Yanga mechi haijachezwa, tofauti ya alama moja. Tofauti ya alama moja si kitu. Young Africans kwenye ligi hii msimu huu tulikuwa tunaongoza clear 5 point, lakini story imebadilika, kuna mwingine anaongoza kwa point moja. Kwa hiyo point moja ni ndogo sana kwenye mpira, muda wowote tu unaweza ukaisafisha. Na